Mungu. Katika maisha kuna wakati tunapata huzuni, tunajisikia huzuni. Unaweza ukaamka asubuhi ukajisikia huzuni tu, huna furaha. Na unajiuliza kwa nini siku yangu imeanza namna hii, nina huzuni. Utaanza kusema labda kuna kitu kibaya kimetokea, waulize ndugu zako. Kama ndo kwanza umeamka na wewe ni mama, unaanza kupita kwenye vyumba vya watoto, hamjambo, mko salama? Unatafuta kila kitu ambacho unadhani kinaweza ikawa sababu ya hiyo huzuni na haukipati kwa haraka. Na mimi naomba niseme ya kwamba ipo huzuni inaitwa huzuni ya Mungu, ambayo lengo lake ni wewe kuomba kwa toba. Lakini ipo huzuni, Paulo anasema kwa kanisa la Korinto, huzuni ya dunia hii ambayo yenyewe huleta nini? Mauti. Huleta mauti. Kwa hivyo ukiona mtu ameamua kunywa dawa ili afe, ameamua kuchukua kamba akaweka kwenye shingo lake ili afe, ni kwa sababu kwa mara ya kwanza Bwana alimletea huzuni, na ni huzuni ya Mungu, hakuifanyia kazi. Na usipoifanyia kazi ile huzuni ya Mungu kwa maana ya kuomba na toba, Paulo anasema huzuni iletayo toba, huzuni inayotaka uende mbele za Mungu, huzuni inayotaka uombe. Ukishindwa kufanya hivyo kwa muda fulani, shetani anapata nafasi, sasa analeta huzuni ambayo ni ya mauti. Mstari wa 10 nasema huzuni ya dunia, huzuni ya shetani inaleta mauti.